Karibu katika channel yetu Top 5 Media. Tunakuomba kama hauja subscribe basi tunakukumbusha subscribe channel Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za matukio, michezo. Kwa upande wa michezo unapata Top 5 Media, kwa upande wa burudani unapata T5 Media. Kama kawaida basi leo tupo katika upande wa music. Tukiongelea music basi tunaongelea majonzi ama tunaongelea kilio kwa msanii ama kwa huyu rapa wa kike ambaye anajulikana kwa jina la Rosa Ree. Basi shirikisho au shirika la sanaa nchini Tanzania BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, hili limeamua kumfungia Rosa Ree miezi 6 kutokujihusisha na music. Pia limemfungia na limemtoza faini ya shilingi milioni 2 taslim za Kitanzania. Shirika hilo au baraza hilo la sanaa Tanzania BASATA limemfungia miezi 6 msanii wa kike wa music wa hip hop hapa Tanzania Rosa Ree kutokujihusisha shughuli zozote za kimuziki kwa makosa matatu. Likiwepo kosa la kwanza ni lile la kuachia video iliyokiuka maadili ya Kitanzania. Ikumbukwe kwamba video hiyo ameiachia na msanii kutoka nchini Kenya anayejulikana kwa jina la Tim Tidati huyo, ambapo wimbo huo unajulikana kwa jina la Vitamin U. Sasa kutokana na kosa hilo bwana Rosa Ree ameamua kupigwa faini ya kutokujihusisha na music kwa muda wa miezi 6, maana video hii inaonekana kama imekiuka maadili ya Kitanzania. Pia alifanya video bila kutoa taarifa katika nchi ya Tanzania, yaani ameenda kutoa nje video katika nchi ya watu bila kutoa taarifa katika nchi ya Tanzania au kupata kibali katika nchi ya Tanzania. Basi kutokana na makosa hayo, Rosa Ree ndio ametozwa faini ya shilingi milioni 2 za Kitanzania kwa kosa la kufanya kazi sanaa au kufanya kazi ya sanaa nje ya nchi. Pia amefungiwa kuto kujihusisha na kufanya kazi ya muziki kwa muda wa miezi 6 kwa sababu amekiuka maadili ya Kitanzania katika video yake hiyo ya Vitamin U aliyofanya na msanii kutoka Kenya Tim Tidati. Asante kwa kusikiliza channel yetu ya Top 5 Media. Tunaomba udondoshe komenti zako kuhusiana na hukumu hii ama aliopewa huyu mwanadada huyu Rosa Ree na shirikisho la BASATA Tanzania. Je, ni haki wamemfanyia au wamemhujumu? Basi tunaomba usubscribe channel yetu kama hujasubscribe, pia tunaomba udondoshe komenti zako kama hujadondosha. Asante sana.